Yetu ilikuwa tu kama mchezo na tukatengeneza nyumba. Sa kidogo nikajikuta niko na mimba. Ikabidi niache nikae kwa nyumba nilee mimba. Nilipozaa mtoto wa kwanza ndio daktari akaniambia, mama, kuna mtoto mwingine. Wote wakakuja boys.
Kikwetu kama Waluhya, ukitangulia na watoto twins, sana sana iwe ni of the same sex, wanaonaga ni kama it's a curse.
Twins ukizaa kwa Waluhya ikuje katikati, lakini sio first born. Alafu nilitangulia boys. Sasa wanasema ukitangulia boys baba yao atakufa mapema.
Sasa tushajua hii siri.
Unapata la hiyo tulishairudisha huko huko huko.
Hii siri ni kwa hapo nje.
Sasa leo ndiye anaolewa, so hao
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
hawawezi kuwa kwa laini.
Okay, lakini watakuwa kwa harusi.
Kwa harusi watakaa tu huko, na ikifika saa ile wanataka kuvalishana pete, tunawafukuzanga, tunawapeleka huko nyuma, baba na mama wafanye mambo yao.
Mm. Mhm.
Huyo ni msichana na kijana.
So wote wanne hawatakuwa. So hiyo ni sababu ya church ama hiyo ni sababu ya mila?
Tulipoitwa wakati wa cake cutting, tuko na mama anaitwa Mama Sera. After our wedding tunapanga kwenda honeymoon. Hatuna mpango wa kupata watoto, tuko tuna mpango tuishi vizuri, tupendane, tukae kwa amani na upendo na umoja, na tuendelee kuwalea watoto wetu vizuri.
He, hongera sana.
Asante.
Sasa kuna kitu tulikuwa tumediscuss. Mulikiss kweli? Kuliendaje?
Tulionga pasta kupita hiyo sehemu, alipita mbio sana.
Ah.